Halima, kama nilivyokuambia, huyu binti ni mjamzito, na katika maelezo yake inaonekana huyu ujauzito amepewa na Mwandora, na huku amekuja kwa ajili ya kumtafuta Mwandora. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo imesababisha Dashi kupatwa na mshtuko.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu binti Lucy naye ana mimba ya Mwandora?
Ndiyo.
Halo kaka Nibla.
Halo Halima, upo wapi?
Nipo kwa mkunga.
Njoo haraka sana hapa kwa mtabiri, kuna matatizo.
Sawa. Kibangule. Kaka Nibla ameniita mara moja. Naenda kule kwa mtabiri. Sasa sijui kuna shida gani. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe uendelee kuangalia hapa. Mimi nitarudi.
Sawa.
Toto, amka.
Kaka, mbona ghafla? Kuna nini?
Kusema kweli mimi sielewi. Maana nimekaa hapa nashangaa wagonjwa wamemiminika tu, anatoka huyu anakuja huyu. Shindwa kujua kuna nini kinaendelea, na nimejaribu kuangalia wagonjwa wote, sioni nini wanaumwa.
Sasa tunafanyaje? Eh? Ikiwa wagonjwa pale wanaumwa na kila ukiangalia huoni tatizo lolote, kwa hiyo tunafanyaje?
Kiukweli mimi sifahamu, lakini nimeshawapigia waganga wote simu. Kwa hiyo tukae tuwasubirie ili tuone tunafanya kitu gani.
Kaka, mbona sielewi? Hii hali inawezekana vipi?
Kiukweli mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi chochote kinachoendelea. Na ndio maana nikawapigia simu waganga wote ili kuwapatia taarifa. Muje tukae tujadili tuone tunafanya nini.
Unajua wakati nipo njiani nimekutana na mtoto wa Makoko. Maneno aliyokuwa ananiambia nilimwona kama amevuta bangi na nikajua anataka kuniibia. Ameniambia amekutana na mdada, wakati anapishana naye alikuwa ana mimba. Lakini nikakutana naye tena kwa mara ya pili, amekutana naye ana mimba tena miezi 9. Sasa nakuja kuikuta na hii hali hapa, inanishangaza sana.
Mimi nafikiri cha kufanya hapa, ngoja tukutane na waganga wote, tukae tujadili tujue tunafanya kitu gani.
We mtoto, hivi uko kwenu hakuna wakubwa eh? Au hauna wazazi kama mimi? Na hao wazazi wako wamekufunzaje wewe? Uliambiwa tu ukienda njiani ukimkuta mtu mzima basi we mpige kikumbo, si ndio?
We mama, usitake kunichekesha. Afu sina muda wa kucheka leo. Sijui unaelewa? Mimi sichekeshi, mimi sio 32, sijui unaelewa? Hivyo mama mtu mzima ovyo. Eti yuko kwani ndio ulivyofundishwa watu kuwapiga vikumbo. Nini vikumbo? Utapigwa hadi vindochi, unajua vindochi wewe? Alafu siku nyingine ukiniona, sio unanisimamisha simamisha ovyo. Mimi sio mtoto mwenzio. Sijui unaelewa? Na stress kibao, kichwa kina mambo mengi. Muone kwanza sura imemkomaa kama korosho iloungua. Wenzako wanavaa nguo za nyeusi msibani, sio mitaani. Sio unaelewa?
Hivi we mimi unanijua vizuri au unanisikia tu eh? Nakuuliza, unanijua au umemaliza hayo maneno yako?
Sio mahubiri tu. Kipindi naanza sikukwambia wala sikukupa taarifa. Hiyo kauli yako kwanza kuniita mimi mtoto mdogo, tengua. Mimi mtu mzima mwenzio. Tena inawezekana nikawa nimekuzidi umri. Huyo mume wako unampiga makelele kitandani, mimi kwangu maji anaitamma. Sio unaelewa? Yaani lelelele, nipo lelelele na nampeleka lelelele. Sio unaelewa? Kwa naomba taratibu, njoo taratibu.
Kama gari fuso, mimi ndege, nitakupasua pasua.
Sasa nikuonyeshe jinsi watu wanavyolamba ndio. Nenda kataptap screen.
Mwanangu alikuwa na tatizo gani?
Mwanao amekumbana na upepo mchafu, na upepo mchafu unasababishwa na waganga wa vijiji hivi. Inaonekana kuna tambiko hataki kulifanya, na wakiendelea kuwa wakaidi, huu upepo mchafu utawatesa sana.
Sawa, asante sana.
Usijali, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia na nitaendelea kuwasaidia.
Kaka, mimi nataka niwaache mara moja, lakini naogopa kumwambia kaka Nibla. Najua atanizuia. Kuna jambo naenda kuliandaa nyumbani kwangu.
Jambo gani Halima?
Naenda kuandaa mazingira ya kumpokea mwenzangu. Nimeamua kumwolea mke wa pili mume wangu.
Mke wa pili? Kwa nini umeamua kufanya hivyo Halima? Na huyo mwanamke ni nani?
Nimeenda kuposa kwa waganga wa bahari, na binti mwenyewe ni Rumaina.
Halima, katika hili mimi siwezi kuzungumza chochote. Hebu nisubiri hapo kwa.
Jamani, kuna nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Kaka Nibla, najua sijawashirikisha, lakini mimi nimeamua kumwolea mume wangu mke wa pili. Namuonea huruma sana yule binti. Kila itwapo leo yeye ni mtu wa kutoa machozi, kitu ambacho hata mimi sijisikii vizuri kumuona mwanamke mwenzangu analia kwa sababu ya mtu fulani. Hivyo nimeamua awe mke mwenzangu.
Halima, unafahamu fika kuwa tuna mambo mengi sana ya kufanya hapa. Siruhusu mtu yoyote kutoka hapa mpaka tukutane waganga wote tujadili, tujue tunafanya nini kuhusiana na hili swala.
Mtaalamu, vipi? Mbona sielewi? Nimekuja muda tu na mgonjwa wangu, hamumtibii, shida nini? Naona mnazunguka zunguka tu, mnaingilia huku, unatokea huku, na huyu anaenda hivi, huyu anamuita huyu, vikao havina maana. Sisi nataka tiba hapa, au unaona sisi tunakuja kuuza sura hapa?
Sisi unaona kama tunavyohangaika, eh? Matatizo yale tunayajua. Alafu mpaka unatuona sisi tumeshindwa. Kuna watu tunawasubiria waje. Sasa wewe unatufundisha kazi sisi? Alafu nikwambie kitu. Wewe una ndugu mmoja, kuna watu wana ndugu zaidi ya wawili pale. Lakini wametulia, nashangaa wewe unatufundisha kazi sisi. Kwa nini?
Hamfanyi kazi, kazi kuzurura tu. Waganga gani mnashindwa kuangalia hata kupiga ramli kujua tatizo nini? Nyinyi waganga, nyinyi wapuzi tu.
Ah, kwa hiyo wewe sasa unatufundisha kazi, si ndio? Kwa hiyo unaona sisi hatufanyi kazi. Basi mchukue ndugu yako, uende ukamtibu mwenyewe.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekuja na mgonjwa wangu muda tu kuja kufuata tiba. Sasa nataka mgonjwa wangu atibiwe, vinginevyo mtaniona mimi mbaya.
Gaduehe chomtumencho, gaduehe chomtumencho, ya maroro chomtumencho, ya chabi chomtumencho, gaduehe chomtumencho, gaduehe chomtumencho, ya chabi chomtumencho, ya maroro chomtumencho, gaduehe chomtumencho, gaduehe chomtumencho, ya maroro chomtumencho, ya chabi chomtumencho.
Kiongozi, muda unazidi kwenda na hali inazidi kuwa mbaya na wagonjwa ndio unaona kama vile wanaumwa.
Tunafanyaje sasa?
Mimi nafikiri tungeendelea kusubiri hao waliotoka, maana kaka Makoko ameniambia kuna mtu anakwenda kumfuata ambaye atatusaidia kuhusiana na hili swala. Lakini hata mimi pia kuna mtu anakuja fundi kweli kweli, anakuja kutusaidia kuhusiana na hili swala. Lakini dada Halima naye ametoka. Sasa sijajua kama katoka kwa ajili ya hili swala au ametoka kwa ajili ya mambo yake. Mimi nafikiri tungekaa tusubirie kwanza hao warudi wote ili tujue tunafanyaje.
Sawa basi kiongozi, acha tusubirie. Tuangalie itakuwaje.
Sawa.
Mimi nadhani niishie hapa. Hivi ulisema umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa mwenyekiti, ndo sehemu nilipoomba hifadhi, ajapo natamani kupata nyumba ili niweze kuwa na makazi yangu.
Aha. Sawa. Asante sana.
Basi haina shida.
Kaduehe cho mtume njo ngaduehe cho mtume njo kaduehe cho mtume njo ngaduehe cho mtume njo ya chabi cho mtume njo ya maroro cho mtume njo ngaduehe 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 cho mtume njo ya maroro cho mtume njo ya chabi cho mtume njo ngaduehe cho mtume njo.
Ndugu yangu Mbwani, vipi?
Nimeshindwa, nipe maji, nipele lulenga.
Binti yangu, ulikutwa na nini?
Mama, nilikuwa natembea njiani, lakini ghafla nikakumbana na upepo mchafu, nikahisi kuishiwa nguvu na kuanguka chini. Lakini nilivyoanguka chini, kuna mzimu ulinitokea na ukaniambia kuwa niwape salamu waganga wote wa hivi vijiji, kuwa yeye yupo na ataendelea kuwepo sana na atahakikisha anawapa watu maradhi.
Sawa, nitalifanyia kazi.
Sawa mama.
Sasa nisikilize. Mambo hapa yameshaharibika.
Ndio.
Na kuagiza nenda kwa mzee Ngonyani kamwambie mambo yameshaharibika, haje haraka sana hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Umeona ngoma jinsi ilivyo ngumu ile?
Nayaona.
Fanya haraka.
Sawa.
Nisha, kwani umekumbwa na nini mwanangu? Si uniambie?
Baba milionea tajiri, mimi nilikuona kwa mbali nikasema yule sio tajiri, kumbe ni yeye. Yaani wewe umefanya mimi si yule na pombe za kwenye maji yake, yaani nakunywa kitu cha rangi. Nisha, umepalwa ya nini eh? Au mimi ndo gambe? Mwenyekiti,
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Anatoka na huko mbio mbio anafika hapa anaanza. Wewe, yani sijajua nini kilichomkuta.
Mwenyekiti, huyu binti amekutana na upepo mchafu, na nikiangalia amekutana na mtu ndo akamsababishia hilo tatizo. Lakini kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba mizimu imeniagiza kuja katika hiki kijiji, sasa nataka nianze kuonyesha uwezo wangu kwa mara ya kwanza. Huyu binti atakaa sawa.
Jamani nyinyi, acheni uchawi upo nyinyi, acheni jamani, mdomo umeniponza huko, mdomo unaponza kichwa kweli. Mimi hapa mimi nimekutana na mama kule kavaa minguo meusi, sura yake inatisha, yani hata sielewi, ana fimbo amenifanya tu vifaa, ndio nilikuwa siongei mwenzenu mimi. Jamani mwetu kweli ulimwengu soba. Jamani asanteni.
Baba milionea, kumbe wewe sio mashamba tu mpaka uponyaji. Yaani wewe zaidi ya Mwamposa. Au mwenyekiti unasemaje? Sema ndio.
Nia, kwani mmekumbwa na nini?
Wewe acha tu mwenyekiti, yaani sijui hata nianzie wapi kukuelezea. Imetokea tu ghafla mdogo wangu amerudi nyumbani kaanguka tu pale uwanjani.
Kwa hiyo na huku mnaelekea wapi?
Hapa naelekea kwa Sangoma, sina njia nyingine ya kumsaidia.
Binti, kama ni magonjwa ya Mungu tumwachie Mungu, ila kama ni husuda wa binadamu, kuanzia sasa umepona.
Tena mwenyekiti, haya sasa ni masuala ya ufufuo na uzima.
Wewe unajua mimi nimetumwa wapi? Mpaka unanikalia hapo njiani. Naongea na wewe. Nakwambiaje? Mimi nimetumwa na kiongozi mwenzangu. Umenifahamu? Nashangaa na kuona unavaa mavazi. Kumbe wewe ndo tabia zako, kumbe wewe ni mtu ndo unaozingua watu wewe, si ndio? Eh? Alafu unanyamazia kimya mimi. Mimi nimevuka maji unajua. Nimevuka maji, mimi sikuja kimwepesi mwepesi unavyoniona. Alafu nilikuwa nakusikia tu sana kwamba kumbe wewe ndo tabia zako unakaa njiani kuharibia watu tu, si ndio? Ondoka njiani nimekwambia. Watu wanasema mzimu mzimu, kenge mmoja wewe. Wewe kenge tu. Ondoka hapo kwenye pori. Ah, unanivimbia mishavu mie? Eh? Unanivimbia mishavu? Wewe unanijua mie, unanifahamu vizuri? Unanielewa? Mimi ndo mganga ninaojulikana, siogopi mtu yoyote. Mpumbavu yoyote akijipendekeza mimi. Aka, wewe kumbe mpumbavu kweli wewe.
Kumbe ndio wewe unawapa watu maradhi, wengine wametoka Mapinduzi, wengine wamekuja makalio. Na mimi unanifanya makalio? Nakwambia hivi, kabla sijafanya nitoe. Toa zigo ili mimi usinifanye kama dume la mbuzi, umesikia? Nitoe haraka mama. Mama, mimi mchezo na uweza kweli kweli.
Sijali Yasini wala Abdurahmani.
Mama, unaweka matiti haya? Na makalio hivi jamani, mimi nitakuwa mtu wa kupasha. Mimi nimetoka Zanzibar, kiukweli sasa mimi mganga mzuri leo unanifanya hivi. Mama, nitolee haya. Niondolee kweli, niondolee mimi mama, nionee huruma, niondolee.
Mama, eh? Mama umenifanya nini?
Nenda ukashare live. Mimi ndio Mama Kabichi wa. Aha. Aha, aha. Mama Kabichi mwenye lana. Aha. Aha, aha.
Halo Mapombe,
Kibangule,
vipi kwenu huko, umefika salama?
sisi huku ni wazima.
Kwanza samahani kwa yote. Mimi nimleta mke wako kwa mkunga na kwa sasa ameshajifungua mtoto wa kiume.
Ndugu yangu, acha kwanza nikushukuru, asante sana. Ila pia naomba nikuombe, endelea kumwangalia mke wangu, maana sisi tunarudi.
Sawa sawa.
Mambo mengine tamaliza nikifika.